I'm a legit agent. So
Rish, habari yako? Unaweza sema aje kuhusu zile pesa za Wakenya umekula?
na kama kuna pesa za mtu nimekula, pole. Yeah.
Okay, Rish, nasikia uko Mauritius. What can you say about Mauritius and what can you say to Kenyans wenye wanataka kukuja Mauritius? Kindly.
Come to Mauritius. Just come work here. It's a beautiful country. Quite welcoming. They are not racist. It's beautiful. And their money is good too. So if you're in Kenya and you want to come work here,
Okay, Rish Kamunge, where can Kenyans find you? Where can I find you, I personally?
come to my offices. You will find me.
Wa Rish Kamunge, ati ukipeleka watu kazi majuu wanakwambianga aje?
Mimi sitaki kufanya kazi hapa nirudishe Kenya. My friend, sikurudishi. Nikikumbuka kuna mtu ana struggle. Kuna mzazi ana struggle, anauza mpaka ng'ombe.
Imagine Rish, huyo mzazi anauza mpaka ng'ombe na wewe unakuja unamtapeli. Kwani hauna huruma haki Rish Kamunge? Tapeli mkubwa wewe, kuwa na adabu.
Nitishe mzazi wako 200,000.
Hai Rish Kamunge, unapeleka mtu kazi ya 200K akuwe ati petrol attendant. Hai, hapo ni kama unatucheza wewe. Hapo ni kama unatucheza Rish.
Nikupeleke ukuwe petrol station attendant. Kemboi, ehe. Niende nikupeleke kazi.
Okay, ukishawapeleka kazi wanalipangwa pesa ngapi? Hebu tuambie hapo.
Unalipwa 60 70,000. Rafiki yako mwenye ako huko na labda mmejuania hii social media na kwambia hiyo ni pesa kidogo sana, kuja nikuonyeshe mashimo. Eh? Unaacha hiyo kazi. Alafu ukienda huko nje unaanza kuhangaika, unaanza kunipigia simu nikurudishe. I'm not doing it. If you know that you're lazy, kindly kaa Kenya.
He, saa hii utakuwa unawatoa wapi? Saa hii utakuwa unawatoa wapi na vile ulikuwa umeanikwa? Una bahati, kula kiburi yako sasa. Unaona hiyo kiburi ulikuanga nayo? Ikule sasa. Na ujue Gen Z tutakuvamia ukicheza na sisi.
Kaa nyumbani. Your story is not someone else's story. Kuna mtu saizi ukimwambia atoke Saudi, asiwahi rudi Saudi, mtakosana. Because Saudi is their turning point. Destiny yako na ya mtu mwingine hazifanani. That is why you'll find that someone wants to go to Dubai and someone else wants to go to Saudi. Like my favorite Gulf country is Saudi. I know how rich Saudi is. Kwa hivyo tafadhali, ukiwahi feel maisha imekufikisha mwisho, hauna mpaka shilingi, lakini unaweza vumilia miaka 2 kwa Mwarabu na haulipishwi na mtu yoyote, usiende kushinda TikTok.
We, hizo ni stori za jaba wewe. Hizo ni stori za jaba ati nisikae TikTok ndio nikufe na stress. We, Rish, chuma chako kimotoni, ya kale yameisha.
Usiende vitu mingi, ende ufanye hiyo job hiyo miaka 2, toka uende home. And for you who is in Saudi, who is going through hell, kindly don't forget that there is someone else who is in Kenya going through more hell than you. Kuna mtu saa hizi amemaliza college, amerudi kwao nyumbani, anapigwa, anatusiwa na wazazi, anaonekana ni kama hana mbele wala nyuma.
Yani Rish ulikuwa una sweet talk watu hivyo vyote, alafu una wakon 200K, 150K, sijui nini. Yani unajua vile wazazi wanatesa watoto, alafu wewe una take that advantage of being desperate. Oh my gosh, Rish, may thunder strike you. Na vile unaongea vizuri, hebu sikizeni vile Rish anaongea vizuri.
So kindly don't discourage someone because your destiny is not their destiny. If you went to Europe and your life did not turn around, do not discourage someone else from going to Europe. If you're in the US and your life did not change because you went to the US, do not discourage someone else from going to the US.
Okay, Rish, kwa hivyo unataka kutudanganya saa hii uko nini, uko Dubai?
Ati unasema hakuna mtu utafanya nini? Hebu rudia tena, sijasikia please.
Uko Kenya unasema Rish, nitafutie kazi Dubai, sikuleti. Aki, I will not bring you. Let me first deal na huyu mwenye alikuja akatupwa pale kwa barabara, kwanza yeye apate kazi.
Ni kudeal na wao, utadeal na wao ama ni kurudisha zile pesa za wenyewe zenye umekuwa ukichukua Rish? Si uachane na wao, sio wewe uliwapeleka huko Dubai? Eh? Sio wewe uliwapeleka Dubai. Wewe rudisha pesa za watu mama.
If you're in Dubai na hauna kazi na hauna overstay, uko Dubai hauna kazi na hauna overstay, nitakupea chance ya kukuwa unanilipa ukifanya kazi. I will promise you that.
Okay, by the way Rish, pale Dubai kuna kuanga kuhot sana. Wewe forget about watu wenye wanadampiwa huko Dubai. Wewe how many Kenyans have you dubbed in Mauritius and Malaysia? Tell us how many. Forget about those who are suffering in Dubai street. Come and tell us your story too.
Do you know how hot Dubai is? Do you? Nyinyi watu mnajua ile joto iko Dubai. Na kuna mzazi hafanyi kazi Nairobi ama Gishagi sababu anajua mtoto wake ako Dubai. Do you know how uncomfortable these people come?
Imagine. What a surprise. I can't imagine you all know this and now you are here in social media yapping left, right and center, knowing very well how they do suffer. And you are just here very stable, conning desperate Kenyans. Rish Kamunge, what is wrong with you?
Hakuna haja nirudi Nairobi nianze kuadvertise habari zenu, I was in Dubai, nilipata makazi kama hizi, and yet I know there are people in Dubai mwenye naweza mwambia nipatie 50,000 ama 30,000, ingia kazi hapa, nikiona unaingia aingie.
Hiyo ni red flag. Rish Kamunge, hiyo ni red flag. Niangalie nimevaa nini. Haya.
My life is not okay. Today in the morning, people came to my estate. My number is public, only that I'm not in Kenya, ati hazikuji through. I'm getting a lot of messages on my WhatsApp.
It's because people want their money. And my friend, let me tell you something. If you want peace, Rish Kamunge, you are my sister, please. Return the money you've taken from Kenyans, innocent Kenyans. You don't know how they struggled to get that coin. Kindly, if you want peace with Kenyans, return your money. Don't come here on social media telling us how your life is in danger. Just finish what you started. That is what I can tell you.
Kwangu asubuhi kulikuwa kumejaa watu. In the office, I still had the same same thing.
Oh my gosh. Rish, uko na kazi za wapi?
Of caregivers, whether you're in Canada or you're in Kenya, na unataka kazi ya caregiver, I have direct people who need them.
Okay, Rish, how legit are you? How genuine are you?
I'm a legit agent, so let me tell you one reason